Alislamu dinu nadhafa, Uislamu ni dini ya usafi, kuanzia kiwiliwili chako, mwili wako. Sio wakaa katika joto kama ili joto tunalo sasa Mombasa, kisha umuona mtu yaweza pita siku hakuoga, sio atafuta kuleta balaa wewe kwa wenzako, alafu uenda kuswali msikitini na jamaa waudhi watu tu bwana. Mtu yoswali karibu na wewe ajizuia pumzi tu bwana, hakuongojea wewe rukuu, ukirukua avute pumzi kubwa kama ambaye atoka kufanya mazoezi. Aya, akirukuu hivi aziba pumzi, ukinyanyuka ndio yavuta pumzi. Hii balaa gani hii? Uislamu dini ya usafi. Ama mtu wamuona hapigi mswaki, akisema tu Allahu Akbar, takbiratul ihram, wewe utaondoka pale, ndio yuanza Allahu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ile harufu utakayoisikia pale, wewe mwenyewe uondoka taratibu kwenda kutafuta sehemu nyingine ukaswali, maana yake utaswali na khushu' katika ile sehemu iliyo. Au kuna watu ambao wana harufu, chini ya mikono yao ile, basi nunua ile inayotumika kupaka, angalau uondoe ile harufu. Ikiwa mtu akila kitunguu saumu aambiwa asije msikitini atawaudhi watu, itakuja harufu ya kikwapa. Hii si zaidi, hii imeshinda vitunguu saumu hii. Kuna watu hunuka kama beberu, sallallahu alaihi wasallam. Lazima uende ukajiangalie usafi, sababu Uislamu ni dini ya usafi, si usafi wa njia tu. Ile njia la wapita tu, na we mwenyewe watakana uwe msafi zaidi, si mijikucha mirefu, mikucha miguuni mirefu, mtu ajali mijikucha hivi, nywele hazichani, zimeketi kama zimeliwa na panya huku kichwani, balaa tu. Namna hiyo yuaishi mtu. Makosa. Alislamu dinu nadhafa, Uislamu ni dini ya usafi. Jiweke katika hali ya usafi kabisa. Umetokwa na jasho, umefanya shughuli fulani, nenda kaoge, usiwaudhi wenzako. Jimwagie maji, jisafishe, nenda kaswali, usiwaudhi watu. Natoa mfano tu wa Mombasa yetu hii hivi sasa tunavyoishi sasa hivi, lile joto lililoko hapa, hata kila swala ukiwa waoga si mubaligha, hujafanya ghuluu. Kama mtu yuko nyumbani kwake, utaona kila saa akitoka mpaka ingie ajimwagie maji atoke. Kwa nini? Kwa sababu ya lile jasho linalomtoka. Ili uwe msafi, usiwaudhi ndugu zako Waislamu. Alislamu dinu nadhafa, hatha alaiha waja'alaha juz'an min ad-din. Uislamu ni dini ya usafi, umehimiza usafi, bali ukafanya usafi ni sehemu katika dini. Warattaba ala alqiyam biha al-ajr al-azim, bali ukaweka ajiri kubwa kwa yule mwenye kusimamia jambo la usafi, mwenye kujiweka katika hali ya usafi. Wathanaa aljamil min Allah azza wa jalla, na sifa nzuri Allah alizomsifu nazo yule anayejiweka katika hali ya usafi. Kwa hivyo Allah Allah, usafi wa kila namna, mwili wako msafi, misikiti mnaoswali iwe misafi, pale unapokaa katika nyumba yako pawe pasafi, kila kitu kisafi. Si ukiingia nyumbani wewe ukishavua lengo zako ipige kisigino pap chini ya kitanda. Kuna jamaa wazuri kwa si ati mchezaji mpira, ajua kupiga visigino nguo zake pap chini ya kitanda. Akishatoa nyingine atoa lile nio la ndani kisha alipiga kisigino pap. Ukiingia hapo waweza kusema kumekufa panya. Kisha kimuuliza kuna nini, ajifanya sijui, ama wewe umpiga labda pengine unatoa upepo. Kumbe kuna vitu kule chini ya kitanda kule vimewekwa, uchafu mtupu. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo alislamu dinu an-nadhafa, jiweke katika hali ya usafi, usiwaudhi ndugu zako, haswa nyinyi ambao mwaishi pamoja pamoja, watu wako katika boarding hivi ama nini, pale ndio inahitajika zaidi usafi. Uwe msafi kabisa, sababu waishi pamoja na wenzako, lazima uwe katika hali ya usafi ili usiwaudhi Wenzako. Nataja haya, kuna wengine hata hawaangalii usafi wa nywele zao kwa mfano, kisha mtu avae kofia ngati kama kidungu Maria vile, anakaa hivi ya kuangalia tu kichwa kama Gumford yule, tunani Gumford, kidungu Maria yule, porcupine, nywele zime timu timu kabisa hivi, wala hana habari wala hajali, na pengine baadaye zifanye chawa na iweishi na wenzake. Haya mambo yote ni lazima mtu ayaangalie. Alislamu dinu an-nadhafa.